If you have a pure heart, God will raise the people who have the pure heart
Kama una moyo safi, Mungu atainua watu wenye mioyo safi kuungana na wewe kufanikisha kazi ya Mungu.
to join you to fulfill the work of God. Praise God, hallelujah. That's why you don't see contribution.
Mungu asifiwe.
You have never seen contribution.
Ndio maana uone michango. Je, umeona michango mahali popote?
No.
Hapana.
Why?
Kwa nini?
Pure heart.
Moyo safi.
Pure heart.
Mioyo safi.
Jesus, he said about the pure heart, they are worshiping me, but their heart is far away from me.
Yesu alisema kwa habari ya moyo safi, wananiabudu lakini mioyo yao iko mbali nami.
They are worshiping me, but their heart is far away from me.
Wananiabudu lakini mioyo yao iko mbali nami.
King Solomon said, guide your heart
Sema linda moyo wako
more than anything.
zaidi ya kitu chochote.
It's a place the light coming from.
Huko ndiko nuru inakotokea.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It is very important as a Christian, let us understand the life in the different way.
Ni muhimu sana kama Mkristo. Acha tuelewe maisha kwa njia tofauti.
We should not understand the life like other people of the world.
Tusielewe maisha kama watu wengine wa duniani.
You went to seek a job,
Unaenda kutafuta kazi, haupati kazi.
you don't get a job. You are happy.
Una furaha.
Mimi shetani amenifunga kila mahali, kanifunga. You are praising devil.
Unamsifu shetani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Whether you get or you don't get, glory belongs to Jesus.
Iwe umepata ama haujapata, utukufu ni wa Yesu.
But my job is coming.
Lakini kazi yangu inakuja.
You can't praise devil.
Hauwezi kumsifu shetani.
Devil is in the mouths of Christianity
Shetani yuko kwenye vinywa vya Wakristo zaidi ya Yesu.
more than Jesus. Praise God.
Mungu asifiwe.
Devil is inside the mouths of Christian more than what?
Shetani yuko kwenye vinywa vya watumishi, vinywa vya Wakristo zaidi ya Yesu.
More than Jesus. Everything.
Kila kitu.
Devil, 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 devil.
Shetani, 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 shetani.
Unajua mimi si nimeenda pale. Kwa kweli shetani ni muongo. Ni muongo shetani. Kweli baba wa uongo. Nimeenda kufanya hivi na hivi, limetokea eti hivi. Nimeenda kutafuta kazi, nimefika pale, nimekubaliwa kabisa. Kabisa na interview nimepasa kabisa kabisa. Sijaitwa kazini. Yaani shetani amenifunga kila mahali. Devil, devil, devil.
Shetani, shetani, shetani.
Lack of understanding.
Kukosa uelewa.
Anaweza kuwa ni Mungu amezuia ile kazi sababu kuna kazi yako nyingine nzuri zaidi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Mungu anapokuangalia anasema, hii kazi mshahara milioni 1. Hapana. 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 Hii kazi yawe. Amefaulu interview, ni kweli amefaulu, lakini hii kazi hawezi. Sio kazi yake hii. Ana broke. Ana broke. Washaka mwisho wa siku unapata kazi mshahara milioni 3. Mungu ameniona. Mungu wakati kule alikuwa ni yeye mwenyewe amekuona. He's seeing us from far away.
Anatuona tokea mbali.
He's seeing us from far away. He is a good father.
Anatuona tokea mbali. Yeye ni baba mwema.
He is a good father.
Yeye ni baba mwema.
He will never change.
Hawezi kubadilika.
He will never change.
Hawezi kubadilika.
That's why Apostle Paul said, we must think about the heavenly.
Ndio maana Mtume Paulo amesema, lazima tufikiri kwa habari ya mbinguni.
I think about heavenly.
Lazima tufikiri kwa habari ya mbinguni.
As a Christian, we should not be overwhelmed with the things of the world.
Kama Wakristo, tusihamasishwe na vitu vya dunia.
Our mind, our heart, our soul, our spirit must think about the goodness of God.
Fahamu zetu, mioyo yetu, nafsi zetu, roho zetu lazima zifikirie kwa habari ya mazuri ya Mungu.
Must think about God's presence.
Lazima zifikirie kwa habari ya uwepo wa Mungu.
Do not think about devil, devil, devil.
Tusifikirie kwa habari ya shetani, shetani.
There is no way devil can block you.
Hakuna namna shetani kukuzuia.
You are the conqueror by the way.
Wewe ni mshindi.
And wherever you go, Jesus is in front of you.
Popote unapokwenda, Yesu yuko mbele yako.
He's in front of you.
Yuko mbele yako.
He is a good shepherd.
Yeye ni mchungaji mwema.
He's a good shepherd. You are not alone in everywhere you go.
Mchungaji mwema. Hauko peke yako popote ukienda.
You are not alone. He is available the place you are there.
Hauko peke yako. Popote, popote ulipo, yupo.
He said, I am the Lamb of God.
Anasema mimi kondoo wa Mungu.
I am the Lion of the tribe of Judah.
Mimi ni simba wa kabila la Yuda.
Praise God. He is a lion.
Yeye ni simba.
If truly in your heart you accept Jesus to be your Lord and Savior, He is available to keep you.
Kama kweli moyo umempokea Yesu kama Mwokozi.
He is available to protect you.
Yuko pamoja kukulinda.
He is available.
Yuko.
That's how we call him King of Kings, Lord of Lords.
Ndio maana tunamuita Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana.
That's what we call him.
Ndio maana amejiita
He's a lion of the tribe of Judah.
ni simba wa kabila la Yuda.
It's not only just a name.
Si tu jina, manake simba wa kabila la Yuda, manake yupo.
Praise the Lord. Meaning, the Lion of the tribe of Judah, meaning, is available. He's available.
Yupo.
Why he said I'm a lion?
Kwa nini anasema yeye ni simba?
Is able to keep you,
Yuko, ana uwezo wa kulinda, kukupigania, kusimama kwa ajili yako.
to fight for you, to stand for you. Yeye ni simba wa kabila la Yuda.
Change your understanding.
Badilisha uelewa wako.
Change your heart, your mind, your soul.
Badilisha moyo wako, nafsi yako na roho.
Just know one thing. The place I am, the Lion of Judah is available.
Fahamu jambo moja. Mahali ulipo, simba wa kabila la Yuda yupo.
No matter atmosphere, no matter atmosphere, what I know, I will not die until I see his glory.
Haijalishi hali yoyote, haijalishi hali yoyote, ninachojua sitakufa mpaka nione utukufu wake.
He is my savior. I did not accept a human being.
Yeye ni mwokozi wangu. Si tu amenikubali mwanadamu, nimempokea mfalme wa wafalme.
I accept the King of Kings. Inside of my heart is not the heart of a human being.
Yuko ndani ya moyo wangu, sio moyo wa mwanadamu, ni moyo wa Yesu.
It is the heart of Jesus. My heart is the room of Jesus.
Moyo wangu ni chumba cha Yesu.
There is no way, no way, no way.
Hakuna namna, hakuna namna.
Devil, he can have access with me.
Shetani akawa na nafasi kwangu.
He is my God. He is living in my heart. As he said,
Mungu anaishi ndani yangu, kama alivyosema,
if you accept me, I will dwell in your heart.
ukinipokea nitakaa ndani ya moyo wako.
Life needs faith.
Maisha yanahitaji imani.
What the meaning of faith?
Nini maana imani?
Just knowing the Lion of Judah is available.
Fahamu simba wa kabila Yuda yupo.
Living in your house
Kuishi ndani ya nyumba yako na kujua yupo.
and knowing he's available. You are going to the toilet, he's available.
Unaenda chooni, yupo.
You cook, you are seeing him by faith.
Unapika, unamwona kwa imani.
You are seeing him by faith.
Unamwona kwa imani.
You are going in the room to sleep.
Unaenda chumbani kulala, unamwona yuko nyuma yako.
You are seeing is behind you. See the way he minimized himself.
Ona jinsi ambavyo amejishusha mwenyewe.
See, at the same time, is a lamb.
Ona, muda huo huo ni kondoo,
Praise the Lord. At the same time, it's a lamb.
ni kondoo yuko mbele yako.
It's front of you. At the same time, he's the Lion of Judah.
Muda huo huo ni simba wa Yuda yuko nyuma yako.
Is behind you. At the same time, he's a way, truth, and life.
Muda huo huo ni kweli njia na uzima.
Meaning, he is a way. The way cannot be back.
Manake ndio njia yako. Njia manake hawezi kuwa nyuma.
Is front of you.
Yuko mbele yako.
So he's front of you.
Kwa yuko mbele yako.
At the same time, he's the Lion of Judah.
Muda huo huo ni simba wa Yuda.
He is protecting you. He's protecting you.
Anakulinda.
You are not alone in his way.
Anakulinda. Hauko peke yako kwenye njia.
You are not in his way. Just one thing you need to have the mind of faith, the heart of faith, knowing that he is with me.
Hauko peke yako. Wewe jambo moja unahitaji kwenye ufahamu wako. Unahitaji moyo wa imani kujua kwamba yuko pamoja nami.
If you see he's with me, you cannot see devil.
Kama unafahamu, unaona kwamba yuko pamoja nami, hauwezi kumwona shetani.
We are seeing devil because we think he's in heaven.
Tunamwona shetani kwa sababu tunafikiri kwa mbinguni.
That's a mind.
Huo ni ufahamu.
Turn your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Turn your mind.
Badilisha ufahamu wako.
He's in my room.
Yuko ndani ya chumba changu.
He's in my toilet.
Yuko ndani ya choo changu.
He's in my car.
Yuko kwenye gari langu.
I'm driving.
Naendesha, namuona simba wa Yuda yuko pamoja nami.
I'm seeing the Lion of Judah. He's with me. I'm seeing it.
Namuona.
Others, they don't see.
Wengine hawamuoni, lakini mimi namuona.
But me, I'm seeing. I am seeing Jesus.
Ninamuona Yesu.
I am seeing him.
Namuona.
I am seeing him.
Namuona.
I am seeing him. When they ask you where he is, he said it take a face to see.
Namuona. Wanapokuuliza yuko wapi? Sasa inachukua imani kuona, lakini mimi namuona.
But me, I'm seeing. He's here. He's with me.
Yuko hapa. Yuko nami.
No matter how I will prophesy to you, no matter how I will tell you the will of God in your life,
Haijalishi namna gani nitakapokutabiria, haijalishi kwa namna gani nitakwambia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako,
but if you don't acknowledge that he is available,
lakini kama hutambui kwamba yuko pamoja na wewe,
God, he may bless you, he may give you money, but still you may not live the joy life.
Mungu anaweza kukubariki akakupa fedha, lakini usiishi maisha ya furaha,
Because it's the work of God to fulfill what he wanted to do for you.
kwa sababu ni kazi ya Mungu kufanikisha alichotaka kufanya kwako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But your faith, you can see the Lion of Judah
Lakini imani yako unaweza kumwona simba wa Yuda kwa imani.
by faith. But if in your mind, when this block, you say devil, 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 you be praising devil from morning up to evening.
Lakini kama kwenye ufahamu wako, kama hiki kimefungwa ikifungwa, unasema shetani, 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 utakuwa na msifu shetani toka asubuhi mpaka jioni, wakati Biblia inasema kwamba shetani ni mwongo, na Biblia inasema kwamba shetani ameshindwa,
And the Bible is telling the devil is a liar. And the Bible is saying the devil is defeated. But it's defeated in the Bible, but to you it's not defeated.
lakini ameshindwa ndani ya Biblia, ila kwako hajashindwa.
Yani, the devil is defeated,
Shetani ameshindwa.
but you say it is too defeated to others, not to me.
Ni kweli ameshindwa kwa wengine, lakini kwangu ameshinda.
Praise God. Me, I'm seeing devil.
Mimi namuona shetani, lakini Biblia inatuambia kwa wote wanaomwamini Kristo, shetani ameshindwa.
But the Bible is telling us, for those who believe in Christ, the devil is defeated. He is defeated indeed. He is defeated.
Ameshindwa kweli. Ameshindwa kweli.
They are the sons of the light.
Wao ni wana nuru, wana wa nuru.
Sons of the light. No matter what challenge, no matter trouble.
Haijalishi changamoto gani, haijalishi matatizo.
That's why in the journey of Jesus, he have never confessed about devil.
Ndio maana katika safari ya Yesu hakuwahi kukiri kwa habari ya shetani, na kila alichopitia alimsifu Mungu.
And everything that went through, he praised God. He is your will.
Yeye ndio mapenzi yake.
The Bible is telling us, even though God, he allowed the trial to Job,
Biblia inatuambia hata kama Mungu aliruhusu majaribu kwa Ayubu, lakini Ayubu hakulitaja jina la shetani.
but Job, he not mentioned the name of devil. Read your Bible, the book of Job.
Soma Biblia yako kwenye kitabu cha Ayubu, kitabu chote, pamoja na majaribu yote, pamoja na maumivu yote, pamoja na aibu yote, lakini hakuwahi kumtaja shetani kwenye kitabu cha Ayubu.
All the book, with all the trial, with all the pain, with all the shame, but you have never mentioned the name devil. In the book of Job. Why?
Kwa nini?
It is you, God, you allow it.
Niwe Mungu umeruhusu.
He not even accept to complain to God.
Hakuruhusu hata kumlalamikia Mungu.
He said, it is you, God.
Akasema niwe Mungu, niwe Mungu, niwe Mungu, niwe Mungu umenipiga.
It is you, God. It is you, God. It is you, God, you beat him. Even though we are seeing there, it is devil, he did all those things.
Hata kama unamuona pale ni shetani amefanya vyote hivyo, lakini Ayubu akasema hapana.
But the Job in another one thing. He understand one thing.
Alielewa jambo moja,
Devil, he cannot get a permission to touch me
shetani hawezi kupata kibali cha kunigusa mpaka Mungu amemruhusu.
until God allows. So the problem is not devil.
Kwa hiyo tatizo sio shetani,
I have my father.
nina babangu amemruhusu.
He allowed it. Praise God. Hallelujah. So meaning, devil, he don't have access to touch you, believer.
Mungu asifiwe. Kwa manake shetani hana nafasi kukugusa mwamini, hana nafasi
He don't have access until God himself, he allow you to go through a situation to check your heart.
mpaka Mungu aruhusu mwenyewe upitie hali fulani kukagua moyo wako.
But in that situation, believe one thing.
Lakini katika hali hiyo amini jambo moja, umezaliwa mara pili.
You are born again. Being born again meaning, the true meaning of being born again,
Maana halisi aliyezaliwa mara pili manake
meaning you are out from human being, human being family.
uko nje ya ubinadamu, familia ya kibinadamu,
You are in God family.
uko kwenye familia ya Mungu.
Right? God family, in God family, God is available.
Ndani ya familia ya Mungu, Mungu anapatikana
Like the way, Father, you are available to your children in the house.
kama vile baba anapatikana kwa watoto wake ndani ya nyumba.
This is where you are.
Ndivyo ulivyo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Like the way the father is available in the house of his children.
Kama vile baba anapatikana kwenye nyumba ya watoto wake,
Wife is there, father is there, available.
baba yupo pale, kitu hicho hicho.
The same thing. The family we have now, we are in God family.
Familia tunayo sasa, tuko kwenye familia ya kimungu na Mungu yupo, yupo pale, anatuangalia, anatujali.
And God is available. Is available there. Watching us. Take care about us. So anything we are going through, don't say devil.
Kwa chochote unapitia, usiseme shetani kwa sababu ya jambo moja.
Because of one thing. Even our biological father, they were beating us.
Hata baba zetu wa kimwili walikuwa wanatupiga.
Is it right?
Je, ni kweli?
They were devil.
Je, walikuwa shetani?
Is devil using them?
Ni shetani alikuwa anawatumia?
Even our biological father.
Hata baba zetu walituzaa.
Even some of you women, you are here.
Hata baadhi yenu wanawake mko hapa.
You are a mother.
Wewe ni mama, upo hapa, unawapiga watoto wako, unawapiga, unawapiga.
You are here. You are slapping even you are slapping them. You beat them. Are you devil to them?
Je, wewe ni shetani kwao?
No.
Hapana.
Praise God. Are you devil to them?
Mungu asifiwe. Je, wewe ni shetani kwao?
You beat your children.
Unawapiga watoto wako, unapiga watoto wako.
You beat your kids. Tena kuna wengine hapa watoto wadogo kabisa wanampa bao. Nilikwambia nenda kwenye poti pale. Nenda kwenye poti pale. Bao ile bell. Mtoto mdogo na kuongeza anakwenda kwenye poti, mimi nakwenda kukaa kwenye poti. You are teaching them.
Lakini unawafundisha kitu hicho hicho Mungu kwetu.
The same thing God to us. Praise Him. He has a lot of things to teach us.
Ana vitu vingi vya kutufundisha, kutufundisha.
Teach us. He can teach us through pain.
Anaweza kutufundisha kupitia maumivu, anaweza kutufundisha kupitia matatizo, anaweza kutumia chochote kutufundisha.
He can teach us through trouble. He can use anything to teach us. He's not limited to teach us. At the end of the day, he wants us to be pure.
Mwisho wa siku anataka tuwe safi.
He teach David until he became the man after God's heart.
Alimfundisha Daudi mpaka akawa mtu apendezaye moyo wa Mungu.
See the journey.
Ona safari yake, ilikuwa safari ya aibu, safari ya maumivu.
It was a shame journey, painful journey, crying journey. But at the end of the day, God said, you are the man of my heart.
Lakini mwisho wa siku Mungu akasema, wewe ndio mtu upendezaye moyo wangu.
So it's not become just a man of the heart before the heart of God.
Kwa hakufanyika tu mtu apendezaye moyo wa Mungu.
No, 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 no.
Hapana.
There was a teaching there.
Kulikuwa na mafundisho pale, kulikuwa na fundisho pale, kuna maumivu pale.
There was a teaching there. There was a pain there. End of the day, he became clean before God.
Mwisho wa siku akawa safi mbele za Mungu.
Let us understand God.
Acha tuelewe,
Let us remove in our mouth
acha tuondoe kwenye vinywa vyetu jina shetani.
the name devil. The Bible is saying the devil is defeated.
Biblia inasema shetani ameshindwa,
And it's not any problem
na sio tatizo lolote
or any challenge or anything is from devil.
ama changamoto yoyote ama kitu chochote kimetoka kwa shetani.
There are some challenge God is using us to change us, our character.
Kuna baadhi ya changamoto Mungu anazitumia Kubadilisha tabia zetu.
Praise God, hallelujah. To change our character.
Anabadilisha tabia zetu.
To make us humble.
Atufanye wanyenyekevu.
To give us the heart of love.
Atupe mioyo ya upendo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So it's very important.
Ni muhimu sana.
Some of you, you are beating your sons and your daughter to make sure they are going to school.
Baadhi yetu mnawapiga watoto na mabinti zenu. Unahakikisha wanaenda shule.
Unapiga mtoto, ninakuwa unamchukua kwenye gari mpaka shule. Alafu mwambie mwalimu, huyu nakukabidhi huyu. Tandika viboko, ni mtoto wangu. Akileta ujinga, tandika viboko. You are doing it.
Unafanya hivyo.
But for bad or good?
Je, unafanya kwa mema au mabaya?
For bad or good?
Kwa mema au mabaya?
So anything you are going through is for good. Not for bad.
Kwa chochote unachopitia ni kwa mema.
Because the Bible is telling us what he was going through Job.
Kwa sababu Biblia inasema kile ambacho Ayubu alikuwa anapitia ilikuwa kwa nini?
It was for bad. It was for bad.
Ilikuwa kwa mabaya.
For good.
Kwa mema.
See the future of Job.
Ona hatima ya Ayubu.
Become great more than past.
Ilikuwa kubwa kuliko ya kwanza.
Praise God in everything that you are going through.
Msifu Mungu katika kile unachopitia.
I give you all the glory. Even in what I'm going through now.
Nakupa utukufu wote. Hata hiki ninachopitia sasa.
Take all the glory and praise.
Chukua utukufu wote.
What I know, I know one thing.
Ninachojua, najua jambo moja.
You are in my heart.
Uko ndani ya moyo wangu.
You are with me.
Uko pamoja nami.
And the battle I'm not fighting alone.
Na vita sipigana mbele.
You are fighting my battle. As he said, the battle is mine.
Unapigana vita. Kama ulivyosema vita ni yangu.
Thus say the Lord of God.
Hivyo ndivyo asema Bwana.
Praise God, hallelujah. Thus say the Lord of hosts. The battle is mine.
Ndivyo asema Bwana. Kwamba vita ni ya kwangu.
And I will fight for you.
Na nitakupigania.
God, he cannot lie in his word.
Mungu hawezi kusema uongo katika neno lake.
Never, never. As he created the world through his mouth,
Kamwe, kamwe. Kama alivyoumba dunia kwa kinywa chake, Amebakia Mungu yule yule.
he remained the same God. Anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. What he has said, he has said, he will never change.
Alichosema amesema, hakitabadilika.
Remove the mouths of devil in your tongue.
Ondoa kinywa cha shetani kwenye ulimi wako.
Give God glory.
Mpe Mungu utukufu.
Give God glory.
Mpe Mungu utukufu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Give God what? Give God glory.
Mpe Mungu utukufu.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
He loves you so much.
Anakupenda sana.
Yes.
Ndio.
The church can stand.
Kanisa linaweza kusimama.
Can stand.
Linaweza kusimama.
The church can stand.
Kanisa linaweza kusimama.
If you understand, you must pray for one another.
Kama limeelewa kwamba lazima tuombeane.
Church can stand.
Kanisa linaweza kusimama.
And the children of God can stand.
Na watoto wa Mungu wanaweza kusimama.
And they can have pure heart. If they understand about the life.
Na kuwa na mioyo safi. Kama umeelewa kwa habari ya maisha.
That life is peace.
Kwamba maisha ni amani.
Life is not the things of the world.
Maisha sio vitu vya dunia.
Peace is great more than anything.
Amani ndio kubwa kuliko chochote.
Raise up wherever you are right now.
Simama popote ulipo sasa.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.